Na nimeshaelekeza kwamba asiwepo mwananchi yoyote wa kunyimwa huduma ya chanjo ambaye ana miaka 18 na kuendelea na hana kizuizi chochote cha kutokuchanjwa. Kwa hiyo wale ambao labda mwanzoni walikuwa na sita sita kwamba labda nitaenda kukubaliwa mimi ni kijana au mimi na nini, wote wanaruhusiwa kuja kupata hii huduma kwa sababu tuna uhakika hizi chanjo tunaendelea kupata zaidi. Kwa hiyo kila mwananchi awe tayari kuja kupata hii huduma. Lakini la pili ni kwamba tulipoanza hili zoezi tulikuwa tunatoa pia vyeti vya ambavyo vilikuwa ni zile ngumu ngumu, hard copy. Sasa hivi kama nilivyokuwa tumeelezea hapa katikati kwamba tunabadilisha kutoka kwenye mfumo wa hard copy kwenda kwenye electronic kwa njia ya TEHAMA. Tunatumia TEHAMA au mtandao kutoa vyeti. Kwa hiyo leo hapa tumeshaanza kufanya hilo zoezi. Naomba niletee sample. Kwa hiyo tumeanza hili zoezi la kutoa hivyo vyeti ambavyo vinatengenezwa kwa mfumo ambao ni electronic. Mtu hawezi kufoji. Na hivyo vyeti mfano wake ni huu hapa, ambapo ina jina, kicheti, kina tarehe, kina ID yake, lakini pia kuna details zingine ambazo ni confidential kwamba mtu hata akifoji sisi tutagundua tu. Lakini pia kuna barcode. Hii barcode hii hata ukienda nje ya nchi akiskani mtu ambaye ana simu yoyote na mtandao itaonyesha ni ya nani. Kwa hiyo hiki huwezi kufoji. Na ndio maana nitahadharisha hapo mwanzoni kwamba watu wasijaribu kufoji waliopewa zile nakala ngumu, kwa sababu hii itakuja kuwaumbua tutakapoanza itakuja kuchukua hizo. Na kuanzia wiki ijayo wale ambao walichukua hizo nakala ngumu watakuwa wanaitwa kupitia simu zao kuja kuchukua hizi au kutumiwa linki kwenye simu, kwa sababu unaweza ukatumia hiyo linki ya hiyo ukaipata kwenye simu yako, ukaiprinti au ukaiona. Lakini na wataalamu wangu hapa mnaweza wakafafanua zaidi kuhusiana na utoaji wa hivi vyeti vya electronic.
Kwa jina anaitwa Silvanus Ilomo, kaimu mkurugenzi TEHAMA, Wizara ya Afya. Kama alivyoelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi kwamba tumeboresha eneo la utoaji wa vyeti, kwa maana nadhani mwanzoni Katibu Mkuu alitahadharisha kwa wale watu ambao wanafikiria kuna namna yote ambao wanaweza wakafoji hivi vyeti. Kwa hiyo leo kwenye zoezi ambalo tumelianza hapa, kuna baadhi ambao walichanjwa wakapewa zile hard copy za vyeti ambavyo walipewa mwanzoni, wamekuwa wakivirejesha na tunawabadilishia kwa kuwapa vyeti vya kielektroniki ambavyo Katibu Mkuu amekieleza hapa details za hicho cheti kwamba kina QR code ambayo hiyo QR code inakuwa generated na mfumo wenyewe. Kwa hiyo haitoweza kutoka mahali popote zaidi ya ule mfumo ambao sisi tumeutengeneza unaotoa hizo QR code. Na hicho cheti kiko verified popote utakapoenda duniani kinakuwa verified, kwa maana kwamba kimetolewa katika mfumo ambao umetengenezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo kama Katibu Mkuu alivyoelekeza ni kwamba tutaanza lile zoezi kwa nchi nzima, kwa maana kwamba vituo vilivyobakia mikoani tulishafanyia mafunzo ya jinsi namna gani ya kutumia mfumo huu wa TEHAMA ambao unakusanya hizi taarifa za wananchi waliochanjwa. Kwa hiyo watakuwa sasa wakichanjwa watakuwa wanapata hivi vyeti vya elektroniki ambavyo sifa zake mmeelezewa hapa. Kwa hiyo ningeendelea kusisitiza tu kwa yale maneno Katibu Mkuu ambayo ameagiza kwamba tusijaribu kufanya any kind, yani namna yoyote ya kufoji hivi vyeti, kwa maana kwamba taarifa zote za hivi vyeti tunazo kwenye database. Kwa hiyo kitakachoenda kinyume na taarifa ambayo sisi tunayo, maana yake hicho cheti hakitakuwa sahihi na hakitakubalika kwa namna.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.